Tukatambikie. Bwana vipi? Mbona umechelewa?
Ah, ndugu yangu. Pilika pilika unavyoniona hapa, asubuhi nimeacha kwenda shamba. Ikabidi ni mguu mmoja baada ya mwingine kwa kila mmoja mmoja. Ila uitikio unaonekana ni mzuri sana. Ndugu yangu, umepata kula.
Makofi kidogo.
Hapo umepata kula. Sasa cha kufanya inabidi tuanze kuhamasisha kwa njia nyingine. Sasa nina jambo moja. Vipi chochote chochote, unajua nitakiwa ili kusudi tupate wananchi wengi na upate kula kwa wingi zaidi. Yule mtu nimefuatilia anaonekana kama Amezoofika.
Amezoofika.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikupe tu nanili kukuaminisha, nikuaminishe kwamba kula umepata. Sawa ndugu yangu?
Naamini.
Niko nawe bega kwa bega. Ila sasa utakapopata usinisahau.
Wewe katibu umeshapata.
Tu ofisi?
Wewe katibu tayari.
Ofisi moja.
Yaani sikia. Kila ninachokifanya uko nyuma yangu. Katibu wa kuratibu kila kinachoendelea.
Sasa pale kwa mzee Asumani kwa tupeleke chumvi.
Hilo nalo.
Unajua kwenye kijiji chetu hiki inatakiwa tuvitu tudogo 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 tudogo. Wananchi kidogo wanapata mwitikio na hamasa.
Na kingine kama inawezekana tununue hata kopo la pipi.
Kopo la pipi. Hilo jambo kidogo umefikiria, lakini swala la chumvi nilikuwa naona kama linakakaa vizuri.
Imeisha. Tena sasa inatakiwa tuanzie kwa huyo mzee sasa hivi. Huyo ana nguvu sana. Ina maana tukishaongea nao atatuvutia watu.
Ni sawa. Alafu kingine mheshimiwa, wewe saizi nakuita mheshimiwa bana. Mavazi haya ni ya kihuni kihuni. Jaribu kwa kidogo unachomekea. Japo kwa sura mashati yangu mimi.
Naenda kushona.
Unaenda kushona?
Naenda kushona. Kidogo katai takuwa.
Kwa kusupport wewe. Ile shamba la kule chini nataka niuze. Sawa? Ile shamba la kule chini nataka niuze.
Makofi kwako kwanza hivi.
Ole wako nikose kiti.
Hiyo.
Pale ofisini pale kwenye kijiji, unajua wana kijiji kwa kaa hivi kuna kademu kananizingua zingua angalau. Kidogo mambo yanaenda vizuri.
Tutamfuatilia. Mimi acha nipite kwa fundi kama ulivyosema. Nianze kabisa kupima.
Mimi bana nimekuletea ripoti. Bwana mwenyekiti, sikiliza.
Ndio.
Unajua itafika mahala na mimi nachoka. Wewe nimepanda mabonde na milima kule, tunakuja tunaenda, naambia ndugu yangu nisaidie na mimi nachoka, na mimi ni binadamu. Bado naongea mshahara wenyewe hata unilipi, najitolea kama mpendwa. Wewe unaleta uheshimiwa mpaka kwenye safari.
Mimi nikipita na wewe umepita. Sasa mimi watu wakiniona naendesha baiskeli aliyakuwa ni mgombea, ni bora ingelikuwa japo gari, ingelikuwa gari ya angalau kidogo. Leo sasa wanione watu naendesha baiskeli kweli? Hili nikishapita mimi tayari wewe ni mmoja unayeneemeka kutoka kwangu. Ukichoka tayari mafanikio utakuwa basi umeshayaacha. Sawa? Sasa mimi labda nikutie moyo. Kama unavyojua sasa hivi tunaelekea kwenyewe. Sawa? Jitoe. Na mimi piga huwa garagaza. Kiti nikikalia wewe kama tulivyoahidiana. Jikaze kuendesha baiskeli, lakini kesho kutwa lazima tuanze kuzurura na pikipiki. Najua hilo. Najua hilo.
Na hao mifugo hawa tutahakikisha hawali mazao ya watu.
Halafu hawa ndio watachinjwa kwenye sherehe yetu.
Sasa sikiliza mheshimiwa, mimi nakuita mheshimiwa kwa sababu tayari nishaona kiti chako pale. Bana, twende tukamalize nani kaya ya mwisho. Ikiwezekana mimi niende nyumbani, nimechoka. Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni jioni. Umeelewa? Twende hapo kwenye kaya ya mwisho tukamalizie hapo kwa Mzee Athumani. Na mimi nikafanya shughuli zangu.
Lakini tungejitoa mpaka usiku, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mpaka shuka kwa shuka.
Hiyo usiku kwa usiku tutaifanya kwenye kahawa pale.
Twende.
Hiyo usiku kwa usiku tutawapiga wazee kwenye kahawa.
Nalia, mama nalia. Ah, karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. Vua viatu, vua viatu, vua viatu. Vua viatu. Karibu kae kijana. Karibuni mkae. Karibuni mkae.
Karibuni mkae, karibuni mkae, karibuni mkae. Nimewaona, nimewaona, nimewaona vizuri. Ah, mwenyekiti. Wewe ni mwenyekiti tayari. Ukiwa na kampeni manager wako. Najua mlikotoka, mimi najua. Mlikotoka najua. Najua kinachowasumbua. Najua sana.
Mtaalamu, sisi tumekuja.
Ndio, ndio.
Tumekuja kuangalizia mambo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona nimlete ndugu yangu hapa.
Najua.
Nadhani utatusaidia.
Najua. Hapa mmeshafika. Hapa mmeshafika kwa mganga mwenyewe. Mganga mwenyewe. Katika mji huu wote wananijua. Mimi ndo mganga mwenyewe. Sawa, mmeshafika. Mmeshafika vijana. Mmeshafika. Mmeshafika.
Mheshimiwa, mimi nataka tu nichukue madaraka.
Ndio.
Nataka nichukue madaraka niwe mwenyekiti wa kijiji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo lililotuleta. Kwa hiyo nataka ili liwezekane, kama kuna namna wanatufanyia basi washindwe kupitia wewe.
Tatizo lako limeisha kijana. Tatizo lako limeisha kijana. Matatizo haya yameshaisha. Mimi ndo mimi. Mimi ndo mganga. Na ukufika hapa, shida zenu zote zimeisha. Shida zenu zote zimeisha. Nitawapa dawa. Nitawapa dawa. Na hiyo dawa nitakupa wewe na pia nitampa huyo kampeni manager wako. Lazima mtafanikiwa. Lazima mtafanikiwa. Matatizo yote lazima yaishe. Yes, wekeni hela kwenye kilinge changu kwanza.
Nilikwambia uje na chochote, umekuja nacho.
Hela ya mizimu.
Hebu niazime hapo, nitakurudishia hapo.
Sasa mimi sina, ngoja. Lakini nilikwambia hili swala, nilikwambia
Fanyeni haraka vijana, mnachelewa. Muda unaenda. Muda unaenda. Hatuwezi kufanya kitu bila sadaka ya mizimu. Hamwezi kufanikiwa bila kutoa hiyo pesa ya mizimu. Weka pesa, weka pesa, weka pesa, weka pesa, weka pesa, weka pesa, weka pesa. Sema tawile. Sema tawile.
Tawile, Tawile, Tawile.
Sema tawile. Tumemaliza. Fanyeni kitu kimoja vijana. Hapa hatuwezi kuchelewa na wala hamwezi kuchelewa. Nisikilizeni kwa makini. Msikosee kitu chochote kile. Sawa? Hii dawa hii ndo utakayotumia wewe. Manake wewe ndo mwenyekiti, si ndio?
Ndio.
Wewe ndo mwenyekiti.
Ndio.
Hii dawa ndio utakayotumia wewe. Hii dawa. Usikilize kwa makini kijana. Usikosee kitu chochote kile. Asubuhi ukiamka, siku ambayo unaenda kuomba kula, sawa? Hii dawa utajipaka sehemu zako za humu kwenye makwapa. Ukifika kwenye kiti utabana mikono. Kila mmoja pale utakuwa umembana mikono. Utakuwa umembana hata, yani lazima hata furukuta. Na vivi wagombea wenzio wote hawatafanya lolote kwako. Unanisikiliza?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Sema tawile.
Tawile, Tawile.
Sema tawile. Kampeni manager, unaziona hizi dawa? Manake wewe ndio unayebeba msalaba mkubwa kwa ajili ya huyu. Hii dawa utakuwa unainawa. Sawa? Usoni tu.
siku ya kampeni au siku zozote.
Siku za kampeni. Siku za kampeni tu. Hapa mmekuja kugombea au mmekuja kufanyaje? Simekuja kunielezea masuala ya kugombea. Yes. Na hii dawa, unaiona hii dawa? Hii dawa utakuwa unaioga na kujipaka kwenye mafuta. Matatizo yameisha. Matatizo yameisha.
Kila siku.
Kila siku, yani siku za kampeni mpaka siku ya kwenda kuomba kula, lazima mfanye hivyo. Mkiyakosea masharti, mtakuwa mmefeli kila kitu. Mnasikia vijana? Mnanisikia vijana?
Ndio.
Masharti yangu ni yale yale. Nasema hivi, na mnapoondoka mahali hapa, msiongee na mwanamke yoyote yule. Unanisikia kijana? Naombeni mjichunge na hili kazi mtakuwa mmeimaliza. Mtakuwa mmeimaliza. Msiongee na mwanamke wala msiangalie nyuma. Na watakieni safari njema vijana. Mama nalia, nataka watu wapone. Mama nalia.
Yangu, haya mambo anayotaka kuyafanya ni mambo gani?
Nani? Rafiki. Unajua bwana, tunapoenda kushika madaraka lazima akina mama tuwatue ndoo bwana.
Tumeambiwa na mganga tusikaribiane na wanawake.
Pole sana mrembo, pole sana. Hebu huyo hapo ni kampeni manager wangu. Hebu njoo tuongee naye kidogo. Nani? Oh, mimi nani? Ndugu yangu. Huyu ndo kampeni manager wangu. Mimi nimekuleta kukutambulisha kwa huyu bwana. Tunapoenda kushika madaraka tunawatua ndoo akina mama. Mimi nina moyo wa dhati. Mgombea wako ni mtu wa watu.
Ah,
Na tukishapita katika ugombea huu mwaka huu lazima tuwatoe ndoa kina mama. Halafu umeolewa?
nimeolewa. Kwani vipi?
Mimi nikipita nikipata kiti wewe lazima uwe mtu wangu. Wewe mtu wangu. Unakubali?
Sasa mheshimiwa, ngoja.
Hapana.
Hivi wewe akili zimo kabisa zinatosha, zimejaa.
Unanitukana sasa, unanitukana.
Zinafurumia.
Unanitukana. Ndugu yangu jiangalie, mimi ni mheshimiwa lakini.
Binti, mama, umeshavuruga.
Abe. Nimevuruga nini tena mimi?
Umevuruga mipango yetu, mikakati yetu, kila kitu.
Mipango gani hiyo wakati mimi nimekutana na nyie mkanitua ndoo?
Sasa mheshimiwa, swali ni moja. Swali ni moja. Hivi kweli kabisa wewe fuse zinafanya kazi?
Nini tena?
Kwani tumetoka wapi?
Aya.
Unajua kuna vitu vingine unavifanya mpaka nafikiria na waza na wazua.
Kwa una
Naona kama vile napoteza muda wangu. Wewe kama ni hivi uongozi kweli utaupata wewe?
Wagombea kitu gani?
Eh? Unaharibu kila kitu, umeshaburutunda.
wewe ndio umegeuka, geuka twende. Geuka twende. Mimi sijageuka bwana.
Ushaharibu kila kitu, kila kitu, yani kila kitu.
Hamna bwana, usiseme hivyo. Twende ipe.
Sisi tunaweza tukageuka hata sisimizi au paka au nyau au kuku. Wewe umeshaharibu kila kitu. Ona sasa.
Bwana wewe twende bwana.
Si ndo unapenda watoto wadogo na mke wako unaye mzuri. Unapenda vitoto vibinti vibinti na hii swala ndo litakukosti. Nishaongea nishamaliza.
Twende gosti wapi bwana? Mimi ni watu wa watu bwana.
Wewe umeshanichosha bwana, wacha hapa niwahi kwa mke wangu. Hili swala umeshavuruga.
Nisubiri. Nisubiri bwana. Unaenda kwa kasi nini?
Nikusubirie vipi?
Wewe mimi nimechoka.
Wewe, kwa hiyo sasa usiende kuniangusha. Si kama tunaelewana?
Mimi nikuangushe?
Usiniangushe. Uhakikishe unaongea vizuri na wananchi. Huu mwaka ni wako. Si kama tunaelewana?
Najua.
Si kama tunaelewana?
Najua eh.
Bora wako kalete mambo ya ajabu ajabu.